Tena kuwashukuru kuweza kufika maeneo haya. Kwa wageni, hii ni sehemu ya mradi wetu. Hii ni sehemu ya mradi wetu, mradi wa ufugaji ambao ni miongoni mwa miradi ya vijana. Miradi mingine wao watatuonyesha vitu wanavyofanya. Kwa hiyo mimi kama hapa nichukue nafasi hii nafikiri kumkaribisha mwenyekiti, alafu yeye ndiye atafuata na protocol zake. Karibu sana mwenyekiti.
Asante, karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana katika mradi wetu wa ufugaji wa bata. Kama mnavyoona, ngoja nisiwe mwongeaji sana, kuna mhusika mkuu. Karibuni sana.
Asante sana, karibuni sana.
Asante.
Huu ndio mradi wetu wa bata ambavyo hapo awali tulianza kwa kutengeneza banda hili kama mnavyoliona.
Naomba ujitambulishe kwanza.
Hili ndio kwa majina naitwa Adel Kinunos, ni msimamizi mkuu wa banda letu la ufugaji wa bata. Na kama mnavyoliona banda letu, hizi ni nguvu zetu sisi wenyewe. Tulianza kukusanya mabanzi, tukakusanya na miti pia. Lakini baada ya hapo, kutokana na kwa muda mfupi ambao tulikaa tukajadili kana kwamba tuanzishe huu mradi wa bata, ambavyo hapo mara ya kwanza tulianza na bata watatu,
Sawa.
lakini baada ya hapo tukawa tunaendelea nao bata watatu. Baada ya muda kidogo ndio tukapatiwa sapota ya kuwezeka mabati hapo juu kutoka kwa mkurugenzi wetu. Lakini pia baada ya hapo, kadri ya muda ambavyo ulikuwa unaenda, tukapata zawadi kutoka kwa mtoto wa mkurugenzi ambaye ni Brighton, akatusapoti, akatupa bata watatu, tukaongezea tukafikisha bata sita. Na baada ya hapo tukaendelea kadri ya muda ambao ulikuwa unaenda, viongozi wa makao makuu TDYA na mkurugenzi wetu akatusapoti, akatupa kiasi cha shilingi 200,000, ambavyo hizo 200,000 tulinunua bata 10, jumla tukafikisha bata 16. Na bata 16 ndo hawa ambako kwenye banda. Baada ya muda kidogo tukaona hawa bata wataishije sasa kimazingira. Kulingana na ufugaji wa kisasa, hao bata wanahitaji maji ndio wakae katika muonekano mzuri, na wakiwa wanaogelea sasa ndio wanakaa vizuri, saa nyingine hawapati shida, hawapai kwenda sehemu nyingine au kwenda maziwani kule kuogelea. Maji wakiwa yanapatikana hapa na chakula wanakula vizuri, wanakaa vizuri kama mnavyowaona wanang'aa.
Hapo sawa.
Vile
Good point.
vile katika utengenezaji wetu wa kitalu hichi ambako wanaogelea hapo, tukawa na changamoto ya maji. Maji ikawa shida. Sasa tukaona si shida. Sisi kama wanakikundi tunavyoungana kwa pamoja sisi, maana tukiungana kwa pamoja tunaweza. Tukawa tunaona kwamba kila baada ya wiki ya siku mbili tunatoa tukanunua pampu tukaweka nanili chini hapo, maji yakichafuka baada ya siku mbili tunatoa tunaweka maji mengine.
Nyingine.
Lakini baada ya hapo sasa tukawa na mpango wetu mkakati wa kuwalisha hawa mifugo. Hawa mifugo wanatumia chakula cha asili ambao tunakiandaa sisi, vile vile wanatumia na pumba.
Sawa.
Sasa hiyo pumba hiyo ambavyo kwa tunaweza kubadilisha kwa siku, siku ya kwanza wakala pumba, au siku ya pili wakala chakula cha asili. Na kingine ni nanili sehemu ya kulala. Tukaona hii iwe sehemu ya kushindia kama unavyoona hii sehemu ambapo hiyo wazi hapa.
Ndio.
Ila ukifungua ndani hapa hivi unaweza ukaona
Ni sehemu ya kulala.
hapa Ukaona, unaweza ukachungulia ukaona.
Mkurugenzi, chungulia.
Watakuwa na muda wa maswali.
Angalia hiyo jicho. Kwanza nishukuru kamati hii ya ufugaji ambayo imetukaribisha hapa pamoja na mkurugenzi wa TDYA.
DYA.
Tunakushukuru sana kwa ujio wako mkubwa ndani ya Kagera, lakini ndani ya kitongoji hiki na miradi hii pia imeanzia kwenye wilaya hii ya Bukoba. Na nimuulize labda mama ambaye tayari alianzisha au ni mradi ambao umeupokea kutoka kwa mkurugenzi, ulipata labda changamoto gani wakati unakwenda kuanza hili la kukusanya vijana, kupata mradi huu na kuwaweka vijana wakaendelea hivi kama ambavyo wameshapata elimu?
Changamoto kiukweli zilikuwa nyingi, kwa sababu tunajua vijana kuja kuelewa nini unaanzisha, nini unawaletea, wao wanataka waone kile umeleta tayari, yani unawapa labda kitu fulani nimewapatia, wao ndo wanaenjoy. Ila ukiwaambia anza, kidogo wanakuwa na changamoto ya uelewa, mpaka uwaeleweshe kuja kuelewa ni kazi. Lakini pia changamoto zipo nyingi, ila nashukuru kwa sababu vijana baadaye walielewa. Mara ya kwanza wanakuwa wagumu, ukirudia ya pili, ya tatu, taratibu taratibu mnaenda mnaelewana. Na mwisho wa siku tukaanzisha kitu kama unavyokiona kimesimama hapa. Ila kwa upande wa mifugo, changamoto pia hata bata hawapatikani sana. Na hiyo ni changamoto. Kwa sababu ukiangalia kijijini kuja kutafuta bata mpaka uwapate ni kesi ipo. Naona pia changamoto ni kwa vijana kujituma, kuwatafuta, mara tupambane, kutafuta banda, kufanya hivi, kujenga, kufanyeje. Na hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo.
Sawa sawa, nakushukuru sana. Na ambapo sasa hivi imepata mradi huu na yupo kwa ajili ya kuwasaidia kuinua vijana na yupo kwa ajili ya kusaidia jamii nzima ya Kagera, sio kwa Ruhija tu peke yake.
Asante.
Na mlitaka labda kama mnavyozalisha hivi, mlitaka mfanye nini? Kuna kitu gani, idea gani ambayo mnataka kuongezea sasa hivi? Kwa sababu tunao watu wa NBC ambao wao tayari wako kwa ajili ya hili, kuweza kuwasaidia kuweza kuhudumu hela zenu, kuweza kuweka benki, kuweza kuweka mitaji, kuweza kuwazalisha kusudi muweze kuzalisha zaidi. Mlihitaji wawasaidie nini? Kwa sababu ndio maana wamekuja.
Asante, naomba nilijibu mimi kwa sababu ndio mratibu.
Aha, okay, sawa.
Sawa. Kwanza malengo ya TDYA ni kukuza vijana, lakini pia na kufanya miradi ya kimkakati.
Ndio. Sawa sawa.
Tunapozungumza bata, huu ni mwanzo. Tunatarajia hawa vijana, matarajio yetu sisi na ndoto yetu, tunatarajia hawa vijana wawe na bata zaidi ya 1000. Yaani hapa tuna bipu, tunaanza kuangalia wanaweza wanafanya nini.
Naam.
Ndio maana unasikia kwenye story yao walianza na watatu, tukawasikilizia kwanza, tukaja na kuwapa wengine waliobustiwa kutoka kwa mtoto wa mkurugenzi. Lakini wakati huo tulikuwa tunafanya kwa sababu kijana anaweza kawa na kitu, tulikuwa tuna majibizano nao.
Sawa.
Mliwaza bata watakula nini, wanafanya nini, mnajua tabia zao na nini na nini. Kwa hiyo nikienda kwenye jibu lako ni kwamba kwanza kwenye mradi huu wa bata tunahitaji Ruhija ilishe mkoa mzima wa Kagera nyama ya bata.
Naam. Naam. Asante sana. Labda mkurugenzi, nakushukuru sana kwa kujibu, lakini pia kwenye swali hili ambalo unaona au kwenye swala hili ambalo unaliona wewe mbele yako kwenye swala la bata, je, wanaendana na mazingira ya Ruhija au mifugo mnaweza mkabuni nyingine baada ya hii, au bado mpo mnapima kwamba tuangalie kwanza bata alafu baada ya pale tutaanzisha mradi mwingine?
Sawa.
Karibu sana.
Kupitia mtaalamu wetu ambaye sisi kila kitu tunakipeleka kisayansi.
Naam.
Wanasema mifugo wanaweza wakipata yale mazingira wezeshi wao wanaweza kustawi, kwa sababu hali ya Kagera unaifahamu. Kwa hiyo tulimtuma mtaalamu wetu akaja, kama ulivyosikia kwenye taarifa yao, walipata elimu, na ukiwaangalia bata unaona wengine walikuwa wadogo wadogo wanaendelea na changamoto za vijana tunaelewa, lakini tunatarajia kwamba hawa bata mazingira yanawatosha na tutapata bata wengi sana.
Wananawiri, wako vizuri. Sawa sawa. Naam, kwa sababu tuko hapa, kabla sijaenda huko kwa masuala ya benki na wataweza kuongea, naomba nirudi kwako mkurugenzi, mama ambayo tayari umeweza kutuletea mbinu mbadala. Ukiwa kaka, naomba urudi hapa. Unataka kumwambia nini ili kusudi na yeye ajivunie anaporudi sasa, awe na ule moyo wa kujua kwamba kule Kagera mradi wangu unastawi vizuri.
Sawa. Sawa.
Karibu.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkurugenzi, kama taarifa zetu tunavyozikuletea, kwa sababu wewe ni mkurugenzi mratibu, kwa sababu kila kitu mbali na hivyo leo anaona kwa macho, lakini kwa taarifa anayo dokumenti anazo zote. Nadhani kwa vitu tunavyoviona na vijana wetu walivyo, usife moyo, endelea kutubeba, endelea kupiga kelele, endelea kufanya nini mpaka sisi Ruhija tunakuwa wafuga bata wakuu ambao tutaisaidia jamii na watu wote watoke mjini waje sehemu hii kwa ajili ya kupata bata na miradi mingine, kwa sababu leo ndo tumeanza leo, kesho tarehe ya Jumamosi tutakuwa sehemu nyingine, tutakuwa Rukurungo tarehe 20 tutakuwa Kishogo, tarehe 21 tutakuwa Kabale.
Sawa.
Kwa hiyo zoezi letu bado linafanyaje, linaendelea.
Naendelea.
Endelea.
Lakini kupitia bwana swali lako alilolijibu kwamba nakwambia nini, nakuomba uendelee kutubeba.
Na asante.
Naomba niweke machache kidogo hapo.
Hiyo sauti yako ambayo unaweza kuwaambia kuhusiana na hili ambalo umeliona leo umeshuhudia. Karibu sana hapa Ruhija.
Asante sana.
Naam.
Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze sana. Niwapongeze. Tumefanya kazi nzuri kwa kweli. Kwa sababu mimi naamini kwamba ili uweze kufika pakubwa lazima uanzie padogo.
Naam.
Na hii ni shamba darasa kiukweli.
Safi kabisa.
Na kama unavyoona vijana wetu hawako mashuleni.
Ndio.
Vijana wetu wamesoma kama maisha ya elimu ya msingi, labda wengine hawakumaliza. Unaona wanahitaji support ya elimu, utaalamu, kuwashauri. Alafu mazingira ni magumu, wengine mpaka wakachote maji, sio arudi. Yaani mazingira kwa kweli ni magumu. Kwa hiyo lazima tuwe na mahali fulani pa kuanzia. Kwa hiyo tumeweka ili kusudi wajifunze uvumilivu, wajifunze kukutana pamoja, kushauriana, kusameheana. Kwa hiyo hii ni mwangalizo tu kuona wanaendeleaje. Kwa sababu hatuwezi kuja hapa tunasema haya milioni 30 hizi hapa. Unawachanganya watu, unaanza hawatendei haki.
Wanaweza akauana. Tende yake.
Lakini wakati weka mradi unasema taratibu, maana huu mradi maana yake nini? Inabidi waangalie maji yanapatikana wapi. Okay, wanaenda kuchota. Na wauliza wake mmeweka maji. Bata si wanaogelea? Wanaogelea wapi? Hatujui tutafanyaje. Kwani kuna kitu kinaitwa mabwawa, wakajenga bwawa. Mnasafishaje? Mnafikirieni. Unaona, baadaye wanafikiria wakirudisha na kwa huu, wekeni bomba, toeni maji chini, si ndio?
Okay.
Msafishe. Kwa ndani ya mama wanaulizana nani anajua ufundi ufundi. Wao wenyewe mimi nimewe hapa na hapa, unachukua hivyo hivyo na zana zao duni wanatengeneza bomba. Kwa wameshajifunza hapo kwamba bata wanahitaji maji, wanahitaji bwawa, wanahitaji kitu namna hiyo.
Na.
Na tunaangalia kwa usaidizi wa mtaalamu wetu hapa, bata wako na afya. Ikiwa kuna tatizo wanampigia simu anakuja. Kwa wanajifunza kwanza dawa ya bata ya ugonjwa ni hii, ni hii na hii.
Safi kabisa.
Wakishapata elimu yote kabisa, wamekuwa committed sasa. Tukiendelea sana mradi mwingine ama au tukiexpand bata wengine zaidi na zaidi, tuko na imani na uhakika kwamba watu bwana wameiva.
Umeiva.
Lakini hii ni kuwapika kabisa, nataka wapike, yani wapikike, wawe safi kabisa. Si ndio mratibu?
Okay.
Asante sana.
Ndio nia yetu ya.
Naam, asante sana, tunashukuru sana mkurugenzi. Karibu sana watu wa elimu, ingawa wamefika, tunawapenda, wamefika kwa muda mwafaka. Karibu sana kujumuika na TDYA, lakini pia kwa ajili ya kuwapa elimu jinsi ya kufungua akaunti, ya kuweza kuwa wanaweka kidogo kidogo kwa ajili ya mifugo yao na akaunti yao, ili kusudi kesho na kesho kutwa watapata kikubwa. Karibu sana.
Asante. Nadhani hawa ningeomba waingize kwenye ratiba ya kule ili nani speech yao itusaidie sote na wale walioko kule
Ndio. Ndio. Na wale wa kule na wale
Wanachama wengine
na watu wengine walio
wengine.
Unajua kwenye ishu ya kutengeneza fursa kwa vijana mmewawezesha, lakini pia tuangalie ishu ya marketing.
Sawa.
Ishu ya marketing sawa, ndio tumelenga kuwa na bata 1000, lakini je, nadhani kutokana na bata nadhani kuna faida tatu.
Market.
Kuna nyama, kuna mayai, lakini pia huku kidogo haya manyoya kidogo sidhani kama yana soko sana.
Na mbolea.
Na mmejipangaje kwenye swala la soko, yani kwenye swala la marketing kwamba bata wapi, mayai. Nadhani kitu cha kwanza, faida ya kwanza itakuwa ni mayai.
Sawa.
Na kukizingatia kwa mkoa wetu wa Kagera nadhani mayai ni machache sana ya bata.
Ya bata. Sawa.
Yaani sasa hivi kidogo tuna mayai ya kienyeji na yanaelekea kuisha, tuna mayai ya kisasa, lakini mayai ya bata kidogo inakuwa ni ngumu sana kuyapata.
Adimu sana, adimu.
Sasa je, mmejipangaje kutengeneza fursa ili wanapozalisha hapa wapate faida kama yani ili waweze kujikwamua zaidi kutoka hapa, kwa sababu hii ni hatua moja, kuna hatua nyingine, kwa sababu ili watengeneze pesa wanafuga ili wapate pesa.
Wanapata. Asante.
Mmejipangaje?
Mimi naomba nijibu hapo afu na utamalizia, si ndio?
Aya, sawa.
Safi kabisa, safi kabisa.
Kwa hiyo nia na madhumuni ya TDYA ni kuhakikisha kwamba sisi wenyewe wana vikundi tunaweza kufaidika kwanza na mradi tunaofanya. Kwamba tusiuze mayai wakati wenyewe tuna utapiamlo. Tusiuze mayai wakati mtoto wetu ali yai. Kwa pamoja na kwamba tunafanya ya vikundi, bado tunahamasisha mmoja mmoja. Tutafuta kuku, tutakuletea jogoo labda ili upate mayai. Kwanza sisi tushibe kwanza. Tukishashiba tutapeleka kwa wengine. Kwa sababu sio kuuza mayai wakati mwenyewe umekonda au nini, unajua?
Oh, mama.
Ama kwa mfano watu lazima wapendeze.
Kula mayai kwanza.
Unanielewa?
Kula mayai tu. Hicho kitambi. Kaona umeshiba, safi kabisa.
Si ndio? Unabeba mayai wakati mtoto hayuko vizuri. Kwa hiyo tukishajimaisha na chakula, tunaamini kwamba chakula kwa kweli ni kitu cha msingi sana.
Safi kabisa.
Cha msingi sana. Kwa hiyo tukishajizatiti na chakula, basi na maana kwamba tutakuwa tumeamini kwa kutokana na muda kwamba wameshakuwa na nidhamu ya ufugaji, wao wenyewe watakuwa wameshajijua nani ni mfugaji bora. Na kwa mfano kama huyu amesimama mama yake kwamba amefaulu katika kundi kuwa msemaji na mwangalizi wa banda. Hii ni plus kubwa sana.
Okay.
Huyu zaidi ya university huyu jamaa. Unaona? Hii ni ndio tunasema sisi ni shamba darasa. Huyu yuko vizuri.
Kweli.
Unaona mwenyewe alivyopiga mambo yake.
Ni mkandarasi, yuko vizuri, amevaa vizuri.
Na umejielezea vizuri by the way. Serious, umejielezea vizuri sana. Kwa sababu hata kama tuna kwa mfano tulikuwa tunaongea na mratibu hapa kwamba kama tunaweza kupata kwa mfano wanaofuga wengine, kwa mfano bata kama Uganda. Huyu candidate namba 1 kumpeleka kwenda kujifunza.
Chap chap.
Unaona? Kwa analeta utaalamu. Kwa hiyo kwanza wajizatiti wao wenyewe. Wawe na uhakika na ile confidence kwamba sisi tumeweza, tunaweza. Sasa tukija kuleta sasa bata wengine sasa tayari wako na ujuzi na wako tuko na mtaalamu wetu. Sasa hapo marketing ndio inaanza. Wenyewe wameshiba, hata kienda kuuza yai hali adogoi kwa sababu yamejaa nyumbani.
Anajua kinacho.
Yeah.
Tupo. Umezungumza jambo la msingi sana kwa sababu afya pamoja na pesa na kula. Mkurugenzi ameshazungumza hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuna miradi mingine ambayo tumeanzisha, sio hapa. Natoa tu mfano kwa sababu jambo zuri lazima upitie. Kuna vijana wetu ambao wameanza ufumaji wa sweta. Wakati walipoanza kufuma sweta zile, tuliwaza sasa wanazifuma wanaziweka ndani, tukaanza kuwafundisha elimu ya ujasiriamali ikiwa ni pamoja na kutafuta nini masoko. Mpaka leo tuko tunahangaika na mkurugenzi, tumepata shule ya Dar es Salaam ambayo yenyewe imesema imeshaleta sample ya zile sweta. Kwa hiyo wale vijana watafuma, tutakuwa tunauza shuleni kule. Kule Bukoba mjini tumepata duka ambalo wao wanasema tuwapelekee wale wafumi walete pale ile wauze, alafu wao watakuwa wanapunguza mzigo, alafu wanapelekea hela. Tukaja na mfumo mwingine kwa sababu TDYA tunasema saidia jamii. Kuna wa vijana ambao wako mashuleni huku, lakini mzazi hana shilingi 10,000, 12, 15 ya kununua sweta. Tukasema wale vijana watafute daftari, aje mtu ambaye hana uwezo atangaze pale shuleni kwamba wewe huna uwezo wa kulipa shilingi 10,000, lakini sisi tunakupa mtoto wako sweta, utakuwa unatulipa shilingi 2,000 kila wiki. Umenielewa? Mwisho wa mwisho watajikuta wako kwenye soko zuri, na hiyo ni sehemu ya kuwatafutia masoko. Kwa hiyo TDYA tunafundisha kufuga, pia tunafundisha na kutafuta masoko.
Okay. Mko vizuri.
Naomba
Mko
Wa unga, si ndio? Mkono unga wa lishe. Uko kule kwa wataeleza wako wanatengeneza unga wa lishe ambao ndio unawaingizia kipato sasa hivi unaendelea kwa hapa Ruhija.
huko kule. Wataelezea wana mradi mwingine.
Kwa wako na bata pamoja na unga wa lishe.
Mko vizuri.
Sawa.
Safi kabisa.
Tuko kwenye matayarisho.
Ndio.
Sana tunampokea mgeni wetu rasmi kwa staili hiyo ya ngoma ya asili. Anaingia anacheza burudani taratibu namna hiyo ya ngoma hiyo, ngoma ya asili. Anasema jamani, na mimi naikumbuka ingawa bana niko mbali, lakini sasa karibuni sana mgeni wetu rasmi TDYA, tunashukuru sana. Wanasema tulipo tunavuka. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Sasa moja kwa moja mgeni rasmi unacheza, usichoke sana.
Karibu sana, wewe unakanyaga mwendo unakuja sasa, alafu wote watakufuata kwa nyuma. Naomba jamani tusimame tumpongeze. Karibu sana, naomba tusimame juu wageni waalikwa. Tupige makofi mgeni wetu rasmi aweze kuingia. Karibuni sana, karibu sana, karibu sana. Tunapunga mkono, tunasimama juu, tunapunga mkono, tunampokea mgeni wetu rasmi ili kusudi mambo yote yaweze kwenda vizuri sana. Karibuni sana, karibuni sana. Kusudi shughuli yetu iweze kukaa sawa. Naomba tuende kwenye ufunguzi kwa haraka haraka, kwa sababu tutaenda na muda, ili kusudi watu waliotoka mbali basi waweze kurudi. Nikuombe mchungaji wetu Zeruta Katanga, tafadhali mahala ulipo usogee utufungulie kwa sala. Karibu sana. Baada ya ufunguzi, karibu sana. Karibu, nakuja moja kwa moja huko, usiogope mzee wangu, na tunakuheshimu sana. Baada ya ufunguzi huo, tutakwenda moja kwa moja kwenye ratiba itakayokuwa inafuata ili kusudi tuweze kukomboa muda. Karibu sana.
Waumini wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kuiandaa siku hii ya leo ambayo sisi hatukuandaa sisi, bali wewe ndio uliyoandaa na kutuandaa sisi. Tunaomba yote tutakayofanya yawe mbele yako, yawe katika usimamizi wako, ili mwisho wa yote hawa wenzetu tunaowaona mbeleni waweze kufanikiwa katika neno lao linalotamka kunywe katika t-shirt zao zinasema tunavuka. Basi waendelee kuvuka na sisi tuendelee kuvuka nao, na wewe Mungu uwatangulie katika kazi hiyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi baada ya kufungua sherehe yetu, tutakabidhi mikononi mwa Mungu. Basi Mungu aweze kututangulia pia tunapoanza shughuli hii. Karibuni sana, mjisikie furaha kubwa. Basi naomba nimkaribishe mchungaji wetu, baba askofu wetu kutoka Bukoba mjini, tutaongozana na mgeni rasmi pamoja na TDYA kwa ajili ya kwenda kwa kutufungulia nyumba hii. Alafu tukirudi tutakwenda na shughuli nyingine zote zitakuwa zimemalizika za upande huo. Karibu sana baba askofu, mgeni rasmi muongoze askofu pamoja na msafara mzima, na kwenda moja kwa moja kwenye mkataba wa nyumba kwa ajili ya kwenda kwenye ufunguzi. Alafu sijui tunapita wapi. Sasa wenye nyumba yao wao wamekaa.
Asante sana, asanteni wote. Basi napenda kuchukua nafasi hii nimkaribishe Baba Askofu atufungulie jengo letu. Karibu Baba Askofu.
Hili ambalo ni tukio la furaha, ni tukio la shangwe, ni tukio la kicheko kipya, ni tukio la kelele za shangwe, ni tukio la kufungua ukurasa mpya.
Jamani, piteni hapo.
Ninaamini kabisa kwamba nyumba hii tunakwenda kuiweka wakfu ili kazi hii iendelee kupitia nguvu ya Mungu.
Amen.
Maana amesema asipojenga yeye, ajengaye afanya kazi bure. Basi tunapomsimamisha katika jengo hili na katika nyumba hii, utukufu wa Mungu unakwenda kufunuliwa. Ninaamini kila chochote kitakachofanyika kifanyike kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, mtakatifu na mkamilifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, tazama wana wako chini ya jua kupitia mkurugenzi na shirika hili ambalo Bwana limekabidhiwa jengo hili. Tazama mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, mtumwa wako na watumishi wako, tumesimama na nyayo zetu juu ya jengo hili na juu ya ardhi hii, kipekee kwa ajili ya ukombozi. Tunajua kuna mmiliki wa kwanza, kuna mmiliki wa pili, kuna mmiliki wa tatu. Hatujui walifanya nini katika eneo hili ambayo yanaweza kusababisha hata maendeleo yasiende mbele. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninavunja kila maagano na manuizo yaliyopitia mmiliki wa kwanza, wa pili mpaka anayemiliki sasa. Tunavunja kila roho, hata inawezekana kuna roho za watu zilizikwa katika eneo hili zinainuka. Inawezekana kuna roho za wanyama na ndege. Inawezekana kuna damu ilimwagwa katika eneo hili. Kwa jina la Yesu Kristo tunavunja hayo madhabahu yote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Tunasimamisha pembe ya wokovu wako na ukuu wako na uweza wako kama ulivyonena na mtumishi wako Joshua katika kitabu cha kwanza cha Joshua sura ya kwanza mstari ule wa 5 mpaka wa 9. Naposema kila mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa, na hakuna yeyote atakayesimama mbele zenu siku zote za maisha yenu. Ninaamini nyayo za wana wako wa shirika hili wamekanyaga katika eneo hili, kuanzia leo na kwenda kuwamilikisha. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna chochote wala majini wala mapembe kitakachosimama mbele zao siku zote za maisha yao kuvunja maendeleo yao, bali Mungu utasimama wewe mwenyewe uijenge nyumba hii, ujenge maendeleo yao. Kila atakayekuwa anajiunga na shirika hili anabarikiwa, kila atakayekuwa anaingia na kutoka anabarikiwa. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema, mtakatifu na mkamilifu, tunaiweka nyumba hii wako Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nashukuru sana kupata nafasi hii. Kwa upekee nimepewa nafasi hii ya kutambulisha, japo nilitarajia watu wa TDYA Ruhija ambao ndio wenyeji wetu ndio wangeanza, lakini kwa kuwa MC amependelea tuanze sisi, naomba nitumie nafasi hii kuwatambulisha wafuatao. Namtambulisha Jovines Barongo popote alipo. Huyu ni afisa vijana wa TDYA. Namtambulisha Tabitha Sospita. Huyu ni afisa mifugo, nafikiri mnamfahamu nyie vijana. Namtambulisha Mr. Sams Kasaju ambaye ni mtu wa program, mipango, ushauri. Kama mnavyojua shirika lazima liwe na watu wa namna hiyo. Asante. Mimi niliyesimama hapa nafikiri kabla sijaenda mbele, NBC hawa ni watakuwa wadhamini wetu, na hapa wako kwa ajili ya kuja kutufundisha matumizi sahihi ya benki, lakini kama itawapendeza basi tutafungua akaunti ya kikundi cha TDYA Ruhija, vijana wetu. Kwa hiyo nafikiri wasimame kwa pamoja, wapungie mkono. Asanteni sana. Tupo na wachungaji, yuko baba yuko Bariki. Nafikiri wengine walikuwa hawajamuona au walikuwa hawajafika, naomba hawapungie mkono. Yuko na ubavu wake au ubavu wake mama askofu, na yeye asimama apungie mkono. Asante. Naomba wachungaji na wao wasimame wawapungie mkono. Asanteni sana. Tuko na mama yetu kipenzi. Mnamjua? Mnamjua? Tuko na mama kipenzi Bi Georgia. Huyo anatafuta mchumba. Nafikiri kama atapatikana mtu basi tuonane, basi kwa sababu tupo tuonane, anatafuta mchumba na yeye kama hawezi kusimama basi anaweza kuwapungia watu mkono. Kwa nafasi ya kipekee naomba nimtambulishe kijana wetu. Jamani, TDYA naomba mjipongeze kwanza. Watu wanaona kwenye mitandao Kuna kijana hapa amesafiri kutoka mbali, ametokea Kigoma akaja kuungana na sisi, akasema lazima na mimi nitaji kuboresha shughuli zake kule. Naye asimama, anaitwa Mr. Saidi. Samahani Saidi, mtani wangu, simama upungie watu mkono. Mimi niliyesimama hapa naitwa Edwin Sebastiani, ni mratibu wa TDYA na nimepewa nafasi hii kutambulisha, nimtambulishe kwa nafasi ya upekee mkurugenzi wangu ambaye ni Benadeta Kaiza. Kwa nafasi yake atajieleza zaidi. Naomba naye wanao wapungie mkono. Asante.
Asante sana kwa utambulisho, naomba tumpigie makofi na vigelegele tafadhali. Sasa DJ, naomba ngoma ya kienyeji walete hao watu waingie kwa pamoja, alafu akifika watambulishe. Naomba tuingie pale. Wote muingie kwa pamoja. Wote muingie kwa pamoja. Yeye ni mabosi kweli kweli. Hey. Hey. Wow. TDYA ndani ya Ruija kweli. Jamani, kigelegele kule Ruija. Hey. Hey. Asante sana, asante sana Ngela. Hey.
You are now rocking with the best, the number one DJ, DJ Mito.
Mwakora. Wakora. Hey. Taratibu taratibu kusudi muweze kusudi vumbi stop. Twende.
Mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, abagenyi nywena, mwimuke tuyoye, abankungu nywena, mwimuke tuzane, ngoma yo waitu, mziki wo waitu, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, iroko ogenda iroko ogenda ababukoba nywena, abamweba yona, abakaragwe yona, abanshamba yona, kamacumu yona, abarunga nywena, abaikiro nywena,
TDYA. Wawili wawili hao wanapanga au wanaingia. Wow. NBC mnajiandaa. Baada ya utambulisho, NBC itawapa fursa kwa ajili ya kutoa elimu. Chuma chuma chuma. Wow. Iwe. Iwe. Wow. Hey. Asante sana. Wow.
Wageni waalikwa, karibuni sana meza kuu, karibuni sana katika sherehe yetu ya sisi vijana TDYA Ruhija. Mbele yenu mnayemuona ni mwenyekiti wa TDYA vijana Ruhija. Kwa majina naitwa Spencer Pendo Leonard. TDYA, ushirikiano wa vijana kwa pamoja tunaweza. TDYA, ushirikiano wa vijana kwa pamoja mkurugenzi. Hiyo ndo kauli mbiu yetu sisi vijana wa Ruhija. Bila kupoteza muda, naomba nimtambue katibu wangu. Katibu, naomba nitambue mweka hazina wangu asimama wapungie mikono.
Nitambue mtunza nidhamu. Naomba nitambue wana TDYA kwa ujumla, msimame mwapungie watu mikono. Naomba niwatambue wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali, karibuni sana. Naomba msimame mwapungie meza kuu mkono. Asante sana. Naomba nimtambue mwenyekiti wetu wa mtaa, karibu sana. Karibuni sana. Huyu ndo rais wetu kwa sasa hivi, ndo tunaotembea nao, hajatuangusha, tupo naye mpaka sasa. Karibu, karibuni sana. Naomba nimtambue MC wangu wa ngoma kwanza. Naomba niwatambue walezi wangu. Walezi. Asanteni sana. Sikuoni uko wapi? Tupo kwenye utambulisho wako na wewe ndo mlezi wetu, mama mzaa chema wa kikundi.
Basi baada ya kumaliza hilo, wageni wetu waalikwa, mimi wa Bwana, najua muda umeenda, lakini chakula wako wanaandaa chakula. Naomba niwakaribishe NBC Mobile waweze kutuambia kila ambacho wanacho moyoni. Baada ya hapo basi tutapata
Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na wana TDYA, bila kuwasahau wananchi ambao mmejumuika mahala hapa. Mimi kwa majina naitwa Anisius Leopold, nimetokea Benki ya Taifa ya Biashara ama NBC tawi la Bukoba. Lengo kuu la kuja hapa ni kwa ajili ya kuja kuzungumza na nyie kuhusiana na swala zima la kifedha ama matumizi ya kibenki. Kabla sijaanza, nimpongeze sana mkurugenzi, nimeona nayaweza kwenye ngoma yetu ya lakini pia sio jambo la kawaida mtu anapokuwa ametoka nyumbani kuweza kupakumbuka. Kwa hiyo vijana wenzangu, mtumie hii fursa, la sivyo hizi nguvu angeweza kuziwekeza huko huko alipo, na mngekuwa mnamuona huku pindi matatizo yanapotokea kama misiba na mambo mengine. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi. Nikienda moja kwa moja kwenye point ambayo imetuleta bila kuwapotezea muda. Sisi kama NBC tunazo huduma mbalimbali ambazo tunazitoa ikiwemo huduma za mikopo na huduma, nitawaelezeni juu ya huduma za account ama umuhimu wa kuwa na account ya benki. Niwatie moyo vijana wenzangu pale pamoja na yeyote ambaye yuko humu ndani, tusiogope kuwa na akaunti benki. Yawezekana isiwe NBC ikawa benki nyingine yoyote. Ukasema mimi nipo Ruhija siwezi kuwa na akaunti benki, akaunti benki ina gharama. Hapana, sio hivyo. Nadhani wote mna simu, na ukiwa unahitaji pesa unatumiwa zile pesa kwenye simu. Sasa ile kasumba ya kusema huwezi kuendesha akaunti inakuwa ndivyo sivyo. Nitoe mfano, ukiwa na akaunti benki ukitumiwa tuseme 400,000, ukienda kuitoa kwa njia ya M-Pesa unaweza ukakatwa zaidi ya 12,000. Lakini ukiwekewa ile pesa benki, ukienda kutoa ATM unaweza ukakatwa 2,000 tu. Nadhani hapo unaweza ukaona utofauti upoje. Lakini pia nimeweza kuona mradi wa bata pale na miradi mingine ambayo imetajwa. Sasa tunapokuwa na miradi ambayo tunaiendesha bila kuwa na Na akaunti benki ama bila kutumia benki, humo humo ndipo tunapozalisha. Mgeni rasmi, nitumie neno upigaji, kwa sababu kila mnachokizalisha kama kinapita benki, leo hii yupo katibu ama mweka hazina, tuseme kesho hatakuwepo, lakini zile taarifa za benki zinabaki. Mkurugenzi akihitaji kufuatilia chochote kinachofanyika, chochote ambacho kimetokea kwenye kikundi chenu, akija benki au akiwatumeni nyie mkimletea taarifa za kibenki, ataweza kujiridhisha. Lakini ukiwa na akaunti benki, hasa nyie wana vikundi, inakuwa ni rahisi kuweza kulinda pesa yenu, tofauti na utakavyonikabidhi mimi pesa nikae nayo nyumbani. Unajua shida huwa haziishi. Ukiwa na pesa, pesa huwa inawasha. Unaweza ukawa na milioni 1 ndani, ukapata shida ya milioni 1.5, ukaitoa ile milioni 1 ya watu, ukaongezea ile 500,000, kesho wanahitaji ile pesa, ndio mnaingia kwenye migogoro. Kwa hiyo ukiwa na akaunti benki, tutapunguza migogoro kwa wanavikundi. Lakini kiujumla, hata wanakijiji ama raia ambao mmejitokeza hapa, tuna akaunti nzuri kwa ajili yenu. Sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara, nitawaelezeni akaunti mbili tu kwa siku ya leo. Naomba nianze na wanakikundi. Wanakikundi tuna akaunti inaitwa NBC Kikundi. Hii akaunti ni nafuu sana, haina gharama za uendeshaji mwisho wa mwezi, na ukihitaji kufungua unafungua kwa shilingi 30,000 tu. Nadhani mkurugenzi utatuwezesha tuweze kupata hiyo 30,000 ya kufungua hizo akaunti. Baada ya kuweza kupata hiyo akaunti, natumai wote mtaipenda huduma ambayo mtaipokea. Vitu ambavyo vinahitajika, nitaonana na viongozi, nitawapatieni. Ni vitu virahisi sana ambavyo havitawaumiza kichwa. Mnaweza mkavipata mkaja tukawafungulia akaunti. Lakini vijana kama vijana, lazima kila mmoja atakuwa na malengo yake, atakuwa na malengo yake. Lakini ili upige hatua, lazima ukubali kufanya kazi yoyote, usione aibu. Yawezekana ukaona aibu leo hii kuwepo hapa ama kufuga bata, lakini yule mwenzako anayefuga bata alianza na bata watatu, sasa hivi ana bata 16. Akifikisha bata 1,000, sidhani kama atakuwa anaona aibu tena. Wewe ambaye ulimtegea mwenzako kipindi anaanza, wewe sasa ndo utakuwa na aibu. Kwa hiyo niwatie moyo, tusiwe na aibu, tujiwekee malengo. Sisi kama NBC ndo tunapokuja, tunakuja na akaunti inaitwa Malengo Account. Hii akaunti inamgusa kila mmoja wetu ambaye yuko hapa na ana malengo ya kesho. Hii akaunti ni mpango maalum ambao tumewawekeeni kwa ajili ya uwekezaji. Unaweka kidogo kidogo, ambapo unatoa mara moja kwa mwaka. Lakini yawezekana umeweka imefika miezi 6 ama 8, umepata changamoto, ukija tunakupatia ile pesa, then unaendelea kuwekeza. Ama kitambulisho cha mpiga kura, tunakufungulia hiyo akaunti na kianzio ambacho hakipungui shilingi 10,000. Lakini nikiachana na hiyo akaunti ya malengo, tunazo akaunti za kawaida ambayo tunakupatia na ATM card. Utaweza kutoa pesa yako utakapoihitaji mahala popote ambapo utakuwa. Vigezo vya kufungua kama nilivyowaelezeni ni namba ya NIDA ama kitambulisho cha mpiga kura. Kwa hiyo ukiwa na uhitaji usisite kututafuta, Tukimaliza hapa tutakuwepo hapo dakika 2-3. Kama mtu atakuwa na swali lolote la kuuliza kutoka NBC, tutamkaribisha aweze kujifunza zaidi. Kwa sababu ya uchache wa muda, naomba niishie hapa, niwakaribishe Benki ya Taifa ya Biashara, lakini tutataja namba zetu. Yawezekana uko hapa leo, kesho utakuwa mjini, unaweza ukatupigia, unaweza kukuhudumia kwa haraka. Namba yangu ni 0768 50 38 42. 0768 50 38 42. Naomba nimkaribishe na mwenzangu aweze kuwatajia namba yake.
Shikamoni. Mimi kwa majina ninaitwa Baraka Eliakimu. Namba yangu ya simu ni 07 57 82 86 86. Narudia tena. 0.
Ni kwa bahati mbaya hatutoweza kukaa wote hapa mpaka mwisho wa shughuli kwa sababu tuna ratiba nyingine ambazo wapo watu wanatusubiria. Asanteni sana na niwatakie shughuli njema.
Sasa kwa uchache wa muda, lakini wanaomba vile viambatanisho wavione, kama wanashauri kama vipi, alafu zoezi lingine la ufunguaji wa akaunti upo. Lakini niwaondoe hofu kwamba TDYA makao makuu tayari tutatoa shilingi 30,000 za ufunguzi wa akaunti, sawa, kwa kila kikundi, sawa. Kwa hiyo tunaomba kupitia sijui katibu mwenyekiti atuletee hivyo viambatanisho hapa mezani tuone tunaendelea.
Asante kwa utaratibu mzuri NBC, tunashukuru sana na Mungu awabariki ambao tayari mwaendelea kukuza vipaji ama kuhakikisha tunapata elimu kwa ajili ya kutunza akiba na kutunza mali zetu upande wa kifedha, upande
Huyu hapa ni wa
Andaliwa na kusoma kwa mkurugenzi wa TDYA ambaye pia ni mgeni rasmi katika hafla hii iliyoandaliwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2024. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibuni sana. Ifuatayo ni taarifa fupi kuhusu kikundi chetu cha TDYA Vijana Ruhija. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 12 2023 tuliweza kupata mafunzo tukiwa vijana 25, Mei 18 na K7, na tukiwa mfumo tarehe 16 mwezi wa 12 tukiwa na mama mlezi Bi Pudensiana Stefano Rwekiuya mama Manya Mwiza na mwenyekiti wa kitongoji Tarafaeli Emmanuel. Kutoka kwa mratibu wa TDYA Bwana Edwin Sebastiani na msaidizi wake Bi Jovnes Balongo walianzisha kwa kujitambulisha kwa majina yao na kujitambulisha shirika la TDYA na shughuli zake, ambapo alisema hili ni shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha kufanya kazi Tanzania kwa namba ya usajili NGO mkwaju R 3220 kwa lengo la kufanya kazi kama ngazi ya kimataifa. Tuliweza kupokea mafunzo ya kujikwamua kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Tuliweza kufundisha jinsi ya kuunda umoja wetu kwa pamoja, kuibua miradi ya ubunifu na yenye tija ya kutuletea maendeleo sisi kama wanakikundi na jamii iliyotuzunguka. Vile vile tuliweza kufundishwa jinsi ya Kukutana kila mwezi na kupata chakula cha pamoja ambacho tutakuwa tunachangia sisi wenyewe. Lengo likiwa ni kufahamiana hali zetu na kuongeza ushirikiano na mshikamano, tukiaminiana kama msemo usemavyo, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Pamoja tunafanya kikao cha TDYA ili tunajiandalia chakula na vinywaji kupitia mlezi wetu Manya Mwiza. Vile vile tuliweza kujaza fomu ambazo zilitumika kama utambuzi wa kuanzisha kikundi chetu. Baada ya mwezi mmoja kutokea tulipoanza mafunzo, tulikaa na kupanga kuwa tutafanya mradi wa unga wa lishe. Tulianza kuchanga, kila mwanakikundi alichangia kilo 2 za mahindi na pesa shilingi 2,000. Pesa hiyo ilikuwa ya kununua bidhaa ya kuchanganyia kama vile ulezi, soya, ufuta, ngano na mtama mweupe. Na zoezi hilo la kusaga, kuchanganya na kupika lilianza, ambapo tulikuwa na changamoto ya kupima, ilitubidi tuwe tunatumia vikombe kama mzani wetu. Lakini changamoto hiyo ilitatuliwa na TDYA makao makuu walipotununulia mzani wa kupima na kutupatia vifungashio vingine vilivyoboreshwa. Baada ya mwezi wa pili tuliweza kukaa na kubuni tuanzishe mradi wa ufugaji wa bata tukiamini kuwa bata wanaokua haraka na chakula chake kinapatikana kwa urahisi na soko lao ni kubwa. Tarehe 12 mwezi wa pili tulikaa na kuchanga hela ya misumari na kubainisha jinsi ya kupata mabanzi. Tukafanikiwa kupata mabanzi kutokana kwa sisi wanakikundi na tukabeba wenyewe. Kila mwanakikundi alichangia shilingi 1,500 ambapo tuliweza kupata shilingi 37,500. Pesa hiyo ilitumika kununua misumari. Baada ya kuandaa banda, tulitumia pesa iliyopatikana kama faida ya unga shilingi 60,000 tukanunua bata watatu ambao ndio tulioanza nao. Tuliandaa taarifa kama tulivyofundishwa kuwa tuwe tunatoa taarifa ya maendeleo ya kikundi chetu mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tulipata ufadhili kutoka USA kwa mtoto wa mkurugenzi Brian Mombeki aliyetupatia shilingi 60,000 kwa ajili ya kuongezea bata. Tunasema asante. Vile vile tulipata shilingi 200,000 kutoka kwa TDYA makao makuu. Tulipokea tena shilingi 150,000 za kuboresha banda letu. TDYA iliweza kututumia mtaalamu wa mifugo ili aweze kutufundisha jinsi ya kuchanganya chakula cha mifugo na matumizi sahihi ya chakula na kutufundisha kuwa tabia za bata hupenda kuogelea, hivyo umuhimu ni kutengeneza bwawa la kuogelea. Pia alitufundisha jinsi ya kuchanganya chakula cha bata, ambapo vitendo tulivichanganya, ambapo tulianza kuchanganya pumba, masundu, uvuvi, konokono, chokaa na play na lei premix, ambapo vitu hivyo vilifadhiliwa na TDYA makao makuu. Na pia tulifundishwa jinsi ya kuandaa chakula cha kienyeji. Pia tulianzisha mkakati wa kutembelea wazee ambapo mpaka sasa tumesha watembelea wazee wetu 6, ambapo huwa tunawaletea mahitaji madogo madogo kama kuni, unga, mchele, mafuta ya taa na kadhalika. Pia tunao vijana wenye vipaji mbalimbali kama kucheza mpira na sanaa nyingine. Tuliweza kuomba Tuliweza kuomba mazoezi kwenye tuliweza kuomba vipaji hivyo viendelezwe, na sasa tayari TDYA imeanza kuandaa viendelezo vipaji. Mpaka sasa tupo kwenye mazoezi makali kwa wachezaji wa mpira na wavuta kamba na sanaa nyinginezo. TDYA imeandaa mashindano bonanza na kupatia vifaa vya michezo kama vile jezi, viatu na kuandaliwa vifaa vya kutunzia maji safi na salama, ambapo tuliweza kupata emuga na chupa za kutunzia maji wakati wa mazoezi. Pia kwa upande wa watoto wa kike, wao watashiriki kwenye mchezo wa kuvuta kamba, ambapo na wao maandalizi yao yamekamilika na kupewa zana zote zitakazotumika kwenye mchezo huo. Mafanikio: tumeweza kupata uelewa na kuendesha shughuli zetu. Tumeweza kuaminika katika jamii. Tuna timu ya mpira ambayo tunatarajia kushindana na kuibuka kidedea na kuibeba zawadi ya shilingi milioni 1 na kombe. Mashindano yatakayofanyika uwanjani Kaitaba tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024 hadi tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024. Pia tunaandaa timu ya kuvuta kamba ambayo na yenyewe inaundwa na vijana 10 wa TDYA watoto, na wao wanafanya mazoezi kwanza wanaboresha afya zao. Wanatarajia kuibuka na zawadi iliyoandaliwa kwa shilingi 200,000 kwa mshindi. Vile vile tumepata fursa ya kushiriki mafunzo ya huduma ya kwanza ambayo yaliendeshwa Bukoba Manispaa, iliyohudhuriwa na vikundi vyote vya TDYA, na sisi tulikuwa miongoni mwao, ambapo tuliweza kutuma wawakilishi wawili. Mpaka sasa tunao wataalamu waliokamilika na wamepatiwa vyeti vya kuhitimu mafunzo ya huduma ya kwanza yaliyoendeshwa na mkufunzi kutoka Red Cross, Msalaba Mwekundu, chini ya ufadhili wa TDYA. TDYA imetununulia nyumba ambayo tayari tumeanza kuitumia kwenye shughuli zetu mbalimbali. Malengo yetu ni kuwa na ujuzi katika fani mbalimbali kama vile uchomeleaji, vinyozi stadi wa ujenzi na ufugaji bora. Kuwa na ufugaji mkubwa wa bata tunaotarajia kuwa wauzaji wakubwa wa nyama ya bata na bata mkoa wa Kagera na kivingineko. Kuanzisha duka la dawa na ina binadamu na maabara, example laboratory. Kutengeneza senta, lengo likiwa ni vijana kuwa na sehemu ya kukutana na kujadili changamoto zao na malengo ya kupanga mikakati mingine ya kuleta maendeleo katika kikundi. Pia tunakusudia kufungua shule ya uchomeleaji. Shukrani za kipekee ziwaendee TDYA makao makuu, timu nzima ya utendaji na wakurugenzi watendaji wa shirika. Mama yetu kipenzi Berinata Kaiza, ambaye kwa pekee ameweza kutuvumisha mpaka hapa tulipo kwa nguvu zetu. Tunamshukuru sana mama yetu. Shukrani kwa wazazi, walezi, viongozi ngazi za serikali kama namna moja ya kuwa kama serikali kwa namna moja wamekuwa mchango mkubwa sana kwetu.
Sisi vijana kwa kuvumiliana na changamoto za maarifa, kwani TDYA wao wamefadhili kikundi ambacho tayari kiko kwenye mwendo. Shukurani kwa Bi Georgina Kaiza, amekuwa msaada mkubwa kwetu kwa michango ya kuanzia ushauri na rasilimali vitu. Tunasema sisi hatuna cha kukulipa, Mwenyezi Mungu ndo atakayeweza kukulipa. Shukurani kwa mtoto wa mkurugenzi kwa jina la ndugu Brian Mombeki kwa mchango wake. Shukurani zetu pia zimfikie ndugu yetu Georgina Kaiza kwa kututembelea kwenye miradi yetu na kutupatia ushauri na kutuwezesha shilingi 200,000 kama mchango wake wa kutuinua kiuchumi. Challenge, changamoto ambazo tunazipata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua barabara ndefu haikosi kona, na sisi tuna changamoto zinazotukabili. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa maji. Tunashindwa kufika, tuna ukosefu wa maji, kushindwa kufikia mifugo yetu. Badala yake huwa tunaenda kuyanunua maji kwa gharama ya juu. Changamoto nyingine inayoweza kutukabili ni kifaa maalum aka kitundubali la kuchangia nafaka zetu, vifungashio na nembo ya anwani yetu ili tuweze kujitangaza zaidi. Utaratibu wa nyumba yetu ili iweze kuendana na ramani ya shughuli zetu tunazotaka kuzifanya hapa. Maoni na maombi yetu sisi kama vijana wa TDYA Ruhija ndiyo bado tunaendelea kukomaa, na ili tuweze kukomaa na kustawi ni vyema muendelee kutushika mkono. Vichwa vyetu vimeanza kufunguka. Tunatamani kuiona Ruhija mpya yenye maendeleo, tukiamini kuwa maendeleo yatachochewa na vijana wa TDYA. Tunatamani kuanzisha mradi wa kupamba, kama itapendeza Mheshimiwa Mkurugenzi, tupate viti, tenti na vitambaa vya kufunika vitu vya kuaminika. Tukipata hivyo vitu hivyo tunaweza kupata soko. Pia tafiti yetu ndogo tuliyoifanya Ibwela na kata zinazotuzunguka, hakuna mradi huu na wahitaji wapo wengi. Kuna mradi huu na wahitaji wapo wengi. Kwa kuwa tupo njiani kuanza saruni ya kiume, basi tutatamani pia kuanzisha saruni ya kike. Tuongezewe na ujuzi.
Mazima.
Taarifa hii imeandaliwa na kikundi cha vijana TDYA Ruhija na kusoma mbele yenu na Eliud Mwembezi Prudence.
And Neema Prudence.
Maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Tufanye kazi hasa, tuinue uchumi wa Kagera, mashambani pia viwandani, tuboreshe na elimu, afya nayo miundombinu. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano.
TDYA kwa ajili ya kuboresha na kuendeleza umoja mlionao kwenye taasisi kubwa ambayo umeianzisha hapa Ruhija. Basi tunajua Itatambulika mpaka kwenye vyombo vya habari huko, pengine tutakuja na waandishi wa habari siku nyingine ambapo mkurugenzi mwenyewe atataka, basi tutakuja kwa ajili ya kurekodi na kuhoji na kuweka mambo yote kwenye TV. Mtakuwa mnaonekana live na watu watambua kinachoendelea hapa Ruhija kama wazawa na kuweza kupanua mradi. Kwa hiyo nadhani wiki zijazo hizo za mbele, basi hapana shaka mengine mtayaona huko kwenye mpira tarehe 27 tutakavyokuwa tumeweka live kwenye Azam HD namba 3 kwenye mechi ile itakayochezwa siku ya finali. Kwa hiyo mkurugenzi amejiandaa kuhakikisha kwamba mambo hayo yako vizuri. Ndio maana leo na mimi niko hapa. Basi nikaribishe ngoma kwa ajili, tunataka mtu ambaye atakuwa Ruhija hatahudhuria basi mjue.
Bakazi bile bikamba kambile mwashobeza, bakazi bile bikamba kambile mwajubuka. Ogendo muisa munana noyorora, ogendo mujuburo munana noyorora, ogendo mujuburo eitumbi noyorora. Abana bo wasigo kubaliyo nibayehamura. Ebitabagayo.
Tulema bashaija birebi kandi nanyama tulema noshambye budaga bulikiro bulele mbize noshambye buliki bulikiro bulele mbize noshambye bumeshe bulikiro bulele mbize akanyama takashambye kowakalile wasayasha.
Mbagambire mwashobeza kaisiki bile bikambagambire mwajanguka bakaire mbagamba mbago bakukunkuna bakaire mbagamba mbago bakukunkuna kuba edimini mjwara mipasuo egenyuma okwina moti kidogo ebyenyuma njo byaboneka tubigambe leba mwene byakwimuja tubigambe leba mwene byakwimuja.
Shobeza bashaija bile bigamba gambire mwashobeza ukagonza mugenda kawesi wajigula kagonza mugenda kitambala wachigula bukanga bwabule mukazi wawe litobera mbunyamira. Bigambe ebitabagayo ebitabagayo. Bakazi bile bigamba gambire mwajibuka, bakazi bile bigamba gambire mwajibuka. Ukagonza mugenda kanyama n'omukarangira, kagonza mugenda kafuro n'omukarangira, kagonza mugenda kafuro n'omukarangira. Buli kiro nibazike bitiyole babyawerera. Bigambe
Bagulusi bilebi lebabanu mwashobeza bagulusi bilebi kajinyenye wajanguka nkamwana wawe oliyo nomuganda nyuma nkamwana.
Rebana mwashobeza. Ogenda saruni oriyo yenonumbura, ogenda saruni eshoke warita mupiko, batero muziki otinanye nakugoba, batero muziki otinanye nakugoba. Abana nibakusuya olamanya wakaikula kula.
Ngoma na nyimbo.
Sana kwenye
TDYA kijiji Kagondo tarehe 17 mwezi wa 7 2024.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mratibu wa TDYA, wafadhili, uongozi kijiji na viongozi, madhehebu pamoja na wageni waalikwa wa TDYA. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulinda katika safari yako hadi kufika siku ya leo ukiwa salama. Pia tunakushukuru kwa kutenga siku ya leo ya kuwa nasi katika uzinduzi kwa mradi wa kikundi cha TDYA. Tunasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi chetu cha sanaa ya uimbaji na ngoma kina jumla ya vijana 15. Kina jumla ya vijana 15 ambao wa kiume ni 5 na wa kike ni 10. Kikundi hiki kimo ndani ya kijiji Kagondo na kina umri wa siku 6 tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya kikundi chetu. 1, kufanikiwa kufanya maandalizi ya nyimbo na ngoma. Pili, kufanya mazoezi nyimbo na ngoma ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto na za kwanza ni baadhi. Namba 1, kutakuwa na ngoma na vifaa vya sanaa. Kutakuwa na ngoma na vifaa vya sanaa kama manyanga na vifaa vingine. Namba 2, kutakuwa na sare kwa ajili ya kikundi. Matarajio. Tunatarajia kuimarisha kikundi chetu ili tuweze kuendelea kuelimisha jamii kupitia nyimbo na ngoma. Namba 2, kuanzisha kudumu huduma ya upikaji wa chakula na kusevu kwenye mikusanyiko kama harusi na makusanyiko mengine yatakayohitaji huduma. Hili licha ya kutokuwa na vifaa vya ajira ya mapishi. Shukrani mgeni rasmi, tunakushukuru kupokea kwa kutuletea mradi wa kuunda kiuchumi sanaa kiuchumi ndani ya eneo letu, tunasema asante sana. Namba 2, tunakushukuru familia yako kwa namna unavyozidi kutuunga mkono, hasa mama yetu Majoji na bila kumsahau Bwana George na wengine. Namba 3, pia tunamshukuru Mwalimu Rajius Luganuza kwa usimamizi wa kikundi chetu, bila kumsahau mpiga ngoma wetu, tunasema Mungu awabariki. Bariki sana. Tunashukuru watu wote waliotuunga mkono katika uzinduzi wetu. Maombi chini ya uwekezaji wetu, tunaomba tuweze kusajili kikundi chetu ili kuweza kutambulika katika jamii. Pili, tunaomba kupata walau ngoma 2 ili kuepuka na kukodi. Namba 3, tunaomba sare ya kikundi cha ngoma na vifaa muhimu, mfano manyanga. Namba 4, tunaomba utukumbuka katika sala tuweze kutimiza ndoto zetu za kuwa aweza kuleta huduma ya upikaji na kusevu chakula. Namba 5, tunaomba nafasi ya kutoa burudani siku ya mashindano ya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mwisho tunaomba kwa umuhimu, tunaombea baraka za Mungu, mafanikio katika shughuli zako na urudipo kazini, Mungu akubariki, wasalimie wa nyumbani kwako, Mungu akutangulie na wengine wote. Mrudiko nyumbani, tufikishie salamu zetu za upendo. Imeandikwa na mwanakikundi cha sanaa na nyimbo na ngoma na kusoma kwenu Riana Rafael pamoja na Altus Audax.
Kabidhi sana kwa mgeni rasmi. Wei. Karibuni sana wanasanaa hawa kwa ajili.
Najua kila mtu hapa ana Shauku ya kuangalia, ila sasa kwendo mshururo. Kwendo mshururo kwanza.
Fungua moja kwa moja. Sasa ngoja tupeleke mshururo. Mshururo. Hey. Aha.
DJ Chumi on Turntable Mixer.
Umshururo. DJ taratibu anasema tuambie, karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi, anakwenda kufungua moja, mbili.
Baba Askofu wamemdhamini.
Tunashukuru sana. Wow. Mbona bugamu ya urememba ya kurememba mama nyeta masimu. Tumpigie makofi na hegere jamani. Sasa mgeni rasmi, hii tayari ni risala pia kwamba walipoanza sasa wakipata ng'ombe wa maziwa, basi wao maisha yao yatakwenda vizuri, kila mmoja atakwenda vizuri.
Hamtashindana, ila mtakuja kufanyaje? Kuburudisha. Zile form tutaendelea na sheria zetu ambazo tulishakwisha ziweka. Wale ambao wanashindana kupata zawadi ni wale ambao walisha tayari walishaleta nini zile form. Lakini ninyi mtaalikwa kama kikundi, mtakuja kuburudisha pale. Ongezeni bidii, mnaweza mkapata utajiri kutokea pale. Asanteni sana. Baada ya kuyasema hayo, kwa heshima kubwa na unyenyekevu, mkurugenzi wangu, bosi wangu, kiongozi wangu, ninakuomba uje uongee na umma huu. Karibu sana.
Kazi.
Kuwepo hapa siku ya leo. Mimi nafikiri mnanifahamu, si ndio? Ama nijitambulishe tena? Sawa, mimi kwa jina naitwa Benadeta. Nitasema yote: Benadeta Kokusima Tibilengwa Kaiza Kaitaba. Kwa hiyo ndio majina yangu. Yeah. Kwa mimi ni mzaliwa hapa na namshukuru Mungu kwamba tumekutana siku ya leo na kwamba niko na mama yangu hapa, niko na mkurugenzi mtendaji, niko na kamati kubwa kabisa ya TDYA. Nawashukuruni sana, asante sana walezi, asante sana mgeni wetu kutoka Kigoma, nakushukuru sana. Asante sana baba askofu, mama askofu, viongozi wa dini, asanteni sana, kwa sababu anasema mtoto analelewa na kijiji. Lakini kikubwa zaidi naomba niwashukuru sana wazazi wa watoto, kwa sababu nyinyi kama msingewaruhusu watoto basi ina maana wasingekuwepo hapa, msingewaamini ina maana wasingekuwepo hapa. Lakini kwa sababu mmeweza kuwaruhusu na mkaamini wanachokifanya, basi tuko nao siku ya leo. Kwa wazazi jamani, naomba niwapongeze sana, ni msima muno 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 munonga. Naomba niwapigie makofi, tuwapigie makofi jamani wazazi wetu kwa kukubali sisi kushiriki na TDYA. Asanteni sana. Shirika la TDYA lilianzishwa kule Marekani, Washington DC. Nia na mazumuni ilikuwa kwamba wanasema ku give back to the community. Lakini nikaona kwamba kama kule wanasema Unafanya kazi na vile rudisha kidogo kwa jumuiya yako. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikasema okay, ni sawa kwa jumuiya yangu kule, wale hawana uhitaji, wana kila kitu. Kwa nikasema nitarudisha kwa jumuiya yangu ambayo ni nyumbani ambako nilikotoka. Na jambo lililokuwa kubwa ni kwamba baada ya kupata hili wazo nikasema ni nani ambaye nitashirikiana naye, kwa sababu mimi siko huku, ndio. Lakini bahati nzuri kabisa mama amenipa support kubwa na mratibu wetu ni mtu mzuri sana, mtendaji mzuri sana kwa kweli. Naomba tumpigie makofi sana. Kiukweli isingekuwa yeye tusingekuwa hapa siku ya leo. Kwa sababu ya utofauti wa muda, tuko na utofauti wa muda kama saa 7 8 na Washington DC na hapa. Kwa mara nyingi ikiwa kwangu mimi labda saa 6 za usiku, labda ni alfajiri mapema, ndio mara nyingi huwa tunazungumza. Kwa hiyo kutokana na muda mambo yanapishana sana, lakini kutokana na changamoto hiyo bado tumeweza kukamilisha mipango mingi sana. Kwa hiyo kiukweli namshukuru sana, asante sana. Ya, wanasema mwenye nini, nakupa maua yako, right? Ya, lazima nikupe maua yako. Kwa hiyo basi nimesikia risala, nimezisikia na mratibu na wewe umezisikia, si ndio? Wote tunasoma mmoja mmoja, mimi na wewe. Oh, si ndio? Okay. Alright. Kwa hiyo tunaanza na jambo la kwanza hapa naona limeongelea swala la changamoto ya kwanza ni ukosefu wa maji na kushindwa kufikia mifugo, si ndio? Kwa ni swala la maji. Mimi nafikiri tayari tulikuwa tumeshalizungumza na ndiko kwenye mchakato. Kwa hiyo nafikiri hilo msio na shaka, hilo linakuja vizuri, na uzuri tumepata senta yetu hapa. Ya, kwa hiyo na tumai kabisa hilo litashughulikiwa na mambo ya maji hata kuja kuwa tatizo tena. Na nimefahamu kwamba ni idara ya maji ambayo pia tumekuwa tunashirikiana na Mama Nyamwiza, si ndio? Tumefikia mahali fulani inapokuja kwenye uunganishaji wa maji. Kwa hiyo tutakuwa sawa. Kwa hiyo msitie shaka. Changamoto nyingine ilikuwa ni swala la turubai. Nafikiri turubai nikiwaomba wana diaspora kule watanichangia ndani ya dakika 2 litafika. Kwa hiyo ila haina shida. Hiyo imepita. Swala lingine ni swala la kutengeneza nembo pamoja kwa ajili ya anwani na kwa ajili ya unga ule ambao wanatengeneza, si ndio? Hili swala nafikiri tushalizungumza tukasema njia nzuri, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kufundisha, na kwa vile tulikuwa tunahitaji center na sehemu ya kufundishia, tukaona pia kwamba tukipata printer itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tukipata printer na laptop au computer itakuwa ni rahisi kuweza kufanya vitu kwa ufanisi zaidi na kwa bei kidogo. Na kwa vile tuko na jengo, tuko na umeme, kwa hiyo inahitajika printer pamoja na computer, na sioni kama hilo ni tatizo, hilo pia itakuwa rahisi kupatikana. Kwa hiyo nafikiri mwisho mtaweza ku print wenyewe lebo zenu. Swala lingine ni nini? Watu wa ngoma, si ndio? Sasa ngoma nasikia ina umri wa siku 6 na mko hivi. Yaani mmezaliwa ndani ya siku 6 nyinyi mnakimbia, si ndio? Kwa hiyo mko vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri swala la ngoma tutaongea na Dada Barongo, si ndio? Tuone jinsi gani tutafanya, lakini nafikiri kupitia ngoma na uburudishaji nafikiri mtaweza kufanya ujasiriamali ambao ni mzuri kwa pamoja na mapambo. Kwa hiyo kwa sababu ya hilo na tumeona vitu vyenu, mnajua kweli kucheza, mimi nafikiri mfanyie mazoezi vizuri, mjipange vizuri ili kusudi vifaa vikija muweze kutengeneza pesa, pesa ikaweze kuzunguka iweze kuwasaidia. Na okay, hii hapa nyingine hii ilikuwa shida nini? Ah, hiyo ndio.
Hii ni nafikiri hii ilikuwa shida ni sawa.
Ah, ni ya kwa maana ndani kila kitu imeisha. Hamna shida. Si ndio? Matenti. Si ndio yako kwenye pamoja na mapambo?
Tenti ni pamoja na mapambo, ndio wanasema.
Vyote viko ndani, vyote huko. Tutafuta wana nini? Wana diaspora wanachanga. Hizi zote hizi shughuli tumefanya.